Hujambo na karibu kwenye red carpet ya VOA upate mambo mbalimbali ya filamu, muziki, televisheni, michezo na burudani kwa jumla. Kupa yote haya utakuwa nami Sunday Shomari. Basi tuanze na habari moto moto zilizotamba kote ulimwenguni wiki hii. Wiki hii wapenzi wa Zulia Jekundu wa red carpet, tamasha la Afrobeats na Wine la rindima mjini Washington DC, na kombe la dunia la FIFA la wanawake la 2023 limeanza na timu za Afrika zimejiandaa vipi? Basi yote haya na mengine mengi utayapata katika Zulia Jekundu. Ka standby. Studio kubwa za filamu na televisheni ziliwapa waigizaji wa Hollywood zaidi ya dola bilioni 1 kama faida ya juu na marupurupu kabla ya muungano wa SAG-AFTRA kuitisha mgomo wiki iliyopita. Kundi linalowakilisha makampuni ya vyombo vya habari lilisema hayo Jumatatu. Muungano ujulikanao kama Alliance of Motion Pictures and Television Producers, AMPTP, ambao hufanya mashauriano kwa niaba ya mashirika ya Netflix Inc, Walt Disney Corporation, Warner Bros Discovery na wengine, walisema SAG-AFTRA inaendelea kupotosha mazungumzo hayo. Na miaka 50 baada ya kifo cha mcheza filamu Bruce Lee ambaye alichochea fikra za vizazi vya vijana ulimwenguni pote kwa uchezaji wake maridadi wa kung fu wa hali ya juu usioweza kuzuiwa kwenye filamu, wakati mwingine ikionekana kana kwamba urithi wake wa sanaa ya hiyo kupigana unafifia huko Hong Kong. Akiwa ni mzaliwa wa San Francisco hapa Marekani, lakini alikulia kule Hong Kong ambako alikuwa na umaarufu sana. Lee alifariki dunia kutokana na ugonjwa wa edema ya ubongo akiwa na umri wa miaka 32 Julai 20 mwaka 1973, siku 6 tu kabla ya kutolewa kwa filamu yake Enter the Dragon ambayo ndiyo imekuwa filamu maarufu zaidi. Kwingineko, Warner Music Group, shirika la lebo ya rekodi yenye wasanii kama vile Radiohead, AC/DC na Madonna, limetia saini mkataba wa leseni na programu ya TikTok ya China ya video fupifupi ili kuongeza mapato yake kwenye mitandao ya kijamii. Mkataba huo wa miaka mingi utawasaidia wasanii na watunzi wa nyimbo za Warner Music kuweza kufungua fursa mpya za mapato na pia uuzaji kutoka kwa watumiaji ambao ni zaidi ya bilioni 1 wa TikTok. Kampuni hizo zilieleza hayo siku ya Jumanne. Na kampuni ya Netflix inatayarisha mfululizo wa makala kuhusu timu ya taifa ya soka ya wanawake ya hapa Marekani. Hii inaangazia harakati zao za kuwania taji la soka la tatu mfululizo la kombe la dunia la wanawake katika michuano ambayo inaendelea huko Australia na New Zealand. Filamu hiyo itapatikana baadaye mwaka huu na tayari ipo katika uzalishaji. Kampuni hiyo gwiji ya filamu ilieleza hayo ikisema kwamba itajumuisha waigizaji wapya ikiwa ni pamoja na mshambuliaji mwenye umri wa miaka 18 tu Alyssa Thompson na vilevile maveteran kama vile Alex Morgan na Megan Rapinoe. Na mwimbaji wa Uingereza Elton John alionekana kwa njia ya video katika mahakama ya mjini London siku ya Jumatatu ili kutoa ushahidi katika kesi ya unyanyasaji wa kingono ya mwigizaji aliyeshinda tuzo ya Oscar Kevin Spacey. Spacey mwenye umri wa miaka 63 amekana mashitaka 12 ya uhalifu wa kingono dhidi ya wanaume. Wanaume hao ni wanne kule nchini Uingereza kati ya mwaka 2001 na 2013 katika mahakama ya Southwark, London. Tamasha la Afrobeats na Wine au kipenda mvinyo lilifanyika mjini Washington DC, ikiwa tukio la kwanza kabisa la aina yake ambalo liliweka pamoja midundo ya kusisimua ya muziki wa Afrobeats, ladha tofauti za mvinyo ikiwa zote chini ya paa moja. Mwenzangu Sims Lumami alihudhuria hafla hiyo na kuandaa taarifa ifuatayo. Tupate vitu.
Tamasha la Afrobeats la mvinyo lililofanyika hapa Washington DC hivi karibuni lilionyesha mchanganyiko wa muziki maarufu wa Afrobeat na aina mbalimbali za mvinyo na vyakula vya kuvutia. Waliohudhuria hafla hiyo wanasema ilikuwa tukio la kuvutia.
Kuna njia gani bora ya kuzindua brandi yetu mjini Washington DC zaidi ya kwenye Afrobeats? Ndio maana tuko hapa sasa, tunazindua brandi yetu ya Tequila katika jiji la DC. Tulitaka kuwa hapa kwanza ili tuweze kuwafahamisha watu kwamba hatimaye iko katika eneo hili.
Baadhi yao waliona tukio hilo kama njia ya kuungana tena na utamaduni wao.
Hili ni tamasha la Afrobeats na mvinyo Akebono ni kinywaji cha kwanza cha aina ya rum cha Kiafrika na Caribbean hapa Marekani. Kwa hivyo ni muhimu kwetu kuwa sehemu ya hilo. Sisi ni sehemu ya utamaduni, ni brandi kutoka Afrika. Brandi yetu ni kutoka Mauritius, zinakotoka, zilikaa huko na zinakaa katika madumu ya pombe kwa miaka 10.
Kwa Washington DC, Afrobeats imekuwa ikipata umaarufu kwa kasi kwa muda sasa, lakini nadhani hatimaye imepata utambuzi wa kimataifa ambao kwa hakika inastahili. Kwa hiyo nina furaha sana kwamba tuliweza kuunganisha Afrobeats, majira ya joto na mvinyo ambao kila mtu anapenda, kwa kweli kufikisha katika mji mkuu wa Marekani.
Wakati wahudhuriaji wa sherehe hizo wakifurahia, pia walipata njia ya kuungana na wengine, kupata marafiki wapya na kusherehekea upendo wao wa pamoja kwenye muziki, utamaduni na jamii.
Sasa tuelekee kwenye mambo ya picha. Kevin Aubert alianzisha studio ya mwisho ya picha ya huko Senegal ya aina yake miaka 2 iliyopita. Hii ni katika vyumba vyake vya giza, akiwa anatarajia kufufua upendo wa nchi yake kwa upigaji picha wa filamu na mchakato mzima wa zamani wa analog. Tupate basi taarifa kamili.
Kwa mpiga picha Amy Sars, nafasi ya filamu ya kamera yake ya zamani ya Pentax ndiyo njia bora ya kupiga picha ya jiji kuu la Senegal.
Ninaona kuwa Dakar inaonekana vizuri na filamu fulani za rangi kwa sababu zinatoa rangi nzuri na zinazovutia.
Yeye ni sehemu ya kuibuka upya kwa wapenda upigaji picha wa analogi nchini Senegal.
Na ndio maana nadhani filamu barani Afrika inaweza kuwa nzuri sana kwa sababu ujumla kuna jua kuzuri sana na miji ya pwani karibu na bahari na taa zake na mwanga unaoakisi, nadhani ni kuzuri sana.
Sar anapata filamu yake kutoka katika studio pekee ya aina yake katika nchi hiyo ya Afrika Magharibi. Kevin Aubert alianzisha Liceo miaka 2 iliyopita nyumbani kwake. Ni sehemu pa kukuza shauku ya Senegal ya analogi kupitia mafunzo ya filamu na warsha.
Kuna utambulisho mzima karibu na maabara ya analog, ukweli wa kuwa katika mwanga mwekundu, kuona picha yako inafunuliwa na kuonekana kwa mara ya kwanza. Unapoona sura ya watu wanapoona picha walizopiga wenyewe zikionekana kwa mara ya kwanza, huwa ni jambo la kufurahisha.
Kwa miongo kadhaa, hamu imepungua katika kamera za filamu na vifaa, lakini analogi inarudi tena ulimwenguni. Kulingana na utafiti mmoja uliochapishwa mwezi Mei, soko linatarajiwa kukua karibu kwa asilimia 4 hadi 2029. Kote barani Afrika, hata hivyo, wapiga picha wanaweza kuhangaika na upatikanaji mdogo wa filamu na vyumba vya giza. Licha ya hilo, chombo hicho kimekuwa na mchango mkubwa katika historia ya usanii baada ya ukoloni. Wapiga picha ambao waliboresha kazi zao huko Lecel, hata hivyo, tayari wako kwenye maonyesho katika baadhi ya nyumba za sanaa za kifahari mjini Dakar. Kuhusu Aubert, ana ndoto kwamba Lecel siku moja ataandaa maonyesho kama haya. Ana mipango ya kupanua, ikiwa ni pamoja na warsha zaidi, maonyesho pamoja na nyumba ya sanaa ya ndani wakati anapofanya kazi ili kufufua upendo wa Senegal kwa filamu.
Sasa tugeukie katika habari za michezo. Kombe la dunia la FIFA la wanawake 2023 limeanza kurindima na timu mbili za Afrika zinatazamia kuweka alama kwenye michuano hii, ambapo timu ya Zambia ijulikanayo kama Copper Queens imefuzu kwa mara ya kwanza kwa michuano hiyo, na huku vijana wa Afrika ya Kusini Banyana Banyana wakirejea kwa mara ya pili. Hapa basi tuangalie matarajio ya timu hizi mbili kwenye michuano hii.
Timu ya Afrika Kusini Banyana Banyana watacheza katika michuano ya kombe la dunia kwa mara ya pili nchini Australia Jumapili Julai 23.
Timu hiyo bado inatafuta ushindi wao wa kwanza katika michuano hiyo kufuatia ushiriki wao wa mara ya kwanza mwaka 2019. Banyana Banyana inaongozwa na kocha wa muda mrefu Desiree Ellis, mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ambaye aliongoza timu hiyo hadi kombe la dunia miaka 4 iliyopita na fainali kadhaa za kombe la mataifa ya Afrika.
Sisi ni waoga, lakini unapokwenda kwenye mashindano unataka kufanya kazi vizuri. Nadhani mchezo wa kwanza ndio muhimu zaidi. Tunapaswa kuanza vizuri na kupata matokeo chanya. Kwa sasa nilisema tunahitaji kufanikiwa kupita kwenye hatua za makundi, kwa hiyo tunafanyia kazi hilo. Tunajua haitakuwa rahisi, lakini tuna imani kubwa na wachezaji wetu, tuna imani kubwa na timu na tunalifanyia kazi, lakini inategemea mchezo wetu wa kwanza ambao tutacheza dhidi ya Sweden. Nadhani hiyo itaweka mpango mzima kwa mechi zote zilizobaki, kwa sababu mara zote ni mchezo wa kwanza ambao unakuweka nyuma au hukupa mwendo. Ni muhimu sana.
Mabingwa hao wa Afrika watakuwa katika kundi G ambapo watapepetana na timu za Sweden, Argentina na Italia kwa mara ya kwanza. Ukitazama kikosi cha Zambia, Barbara Banda ataruhusiwa kuwa nahodha wa timu yake katika mechi yake ya kwanza ya kombe la dunia la wanawake na kuendeleza maisha ya soka yenye matumaini ambayo yalitiliwa shaka alipoondolewa kwenye michuano ya Afrika mwaka jana katika kesi ya kustahiki jinsi ilivyosimamiwa vibaya na mamlaka. Wakati viongozi wakilaumiana, Banda alilazimika kukaa nje ya mashindano na kuvumilia uchunguzi mkali kuhusu jinsia yake bila sababu za msingi. FIFA inasema mshambuliaji huyo wa Zambia mwenye umri wa miaka 23 ambaye kwa kiasi kikubwa ni mchezaji nyota wa timu yake anastahili kucheza kombe la dunia. Bodi inayoongoza soka haijawahi kuhoji ikiwa yeye ni mwanamke.
Kwa kweli ana nafasi wakati huu kuonyesha ulimwengu kuwa anaweza kuwa bora zaidi mara tu baada ya kufuzu hadi kombe hili la dunia. Tukifika hatua ya mtoano, nina hakika kwamba watu wataweza kumjua vizuri sana.
Maandalizi ya Zambia kwenye michuano hiyo yamefunikwa baada ya kocha mkuu kushutumiwa kwa utovu wa nidhamu, ripoti inadai. Kwa mujibu wa makala katika gazeti la The Guardian, Bruce Mwape alishutumiwa kwa kuwalazimisha wachezaji kufanya naye mapenzi ikiwa wanataka kudumisha nafasi zao kwenye timu hiyo, kulingana na ripoti iliyochapishwa na gazeti hilo la Uingereza. Makocha wengine na maafisa wa Zambia pia walituhumiwa kwa utovu wa nidhamu kwa shutuma za ngono na kuchunguzwa, ikiwa ni pamoja na kocha wa timu ya wasichana walio chini ya umri wa miaka 17 kulingana na taarifa zilizochapishwa.
Ikiwa na sura mpya kabisa, Duniani Leo inakuletea habari mbalimbali kutoka pande zote duniani kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kupitia washirika wetu tunakuletea uchambuzi wa habari ulio makini kutoka kwa wataalamu walioko kote ulimwenguni, bila kusahau habari za michezo, habari za afya, ulimwengu wa biashara na teknolojia, habari za burudani. Tupate kila siku kupitia washirika wetu.
Naam, na kufikia hapo mpenzi wa Zulia Jekundu au Red Carpet, ndio tunafika mwisho wa show yetu kwa leo, lakini tafadhali usikose kujiunga nami wiki ijayo kwa habari zaidi moto moto. Tembelea kwenye mtandao wetu wa voaswahili.com, vilevile YouTube, Facebook na Instagram. Usahau pia kushare, kulike na kusubscribe. Hadi wiki ijayo, langu jina Sunday Shomari. Kwa heri kwa sasa.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata Huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota, kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni chota mapene. Kila mtu anashiriki kwa BUKU na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255 au andika neno GLOBAL, weka kiasi ambacho ni shilingi 1,000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.